Nilikuwa ninajua kile ambacho ninagojea, na wakati wowote nilikuwa ninamwaga material, wakati wote fundi aliingia pale kujenga, nilikuwa ninajua ya kwamba hapa niliona patakuwa hivi na hivi na patatokea hivi na hivi. Praise the name of the Lord. Vivyo ndivyo tu na wewe unafaa kujua ya kwamba the prayers ambazo unaomba siku ya leo, prayers ambazo unapandisha mbele za Bwana siku ya leo, zitafanya maisha yako yawe mazuri siku zinazokuja, na maisha yako yatakuwa ya kawaida, kwa maana unayajenga katika Bwana, unayajenga ndani ya Roho. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna maombi ambayo huanga tunayaita long term prayers. Long term prayers. Long term prayers ni kusema nini? Ya kwamba sasa hivi unaweza ukaijenga miaka inayokuja na kutangaza ya kwamba in my 40s, in my 30s, in my 50s, in my 60, Baba, ningetaka ufanye hivi na hivi, na kumwambia Bwana ya kwamba hata ingawa kuna mambo yananisumbua today, I know ya kwamba miaka ijayo haya mambo yote yatakuwa yamerudi nyuma yangu. Praise the name of the Lord. Jana tulitembea mahali na watoto wangu, na wakati tulitembea, yule tulitembelea ni mtu wa Mungu, tukaomba, na tulipomaliza maombi akasema tuseme the grace, lakini alisema na Kikuyu. Bwana asifiwe. Watoto wangu hata walikuwa wamefungua macho, maana walikuwa nafikiria anaongea, hawakuona kama ni maombi. Praise the name of the Lord. Walimwangalia, lakini na mimi nikamwambia, alipomaliza nikamwambia kwamba hawa hata hawajui vile unasema, wanaona kama unaongea. Nikamwambia kuna kitu ambacho nilifanya mbele za Bwana. Imagine, ilikuwa ni mwaka wa 1993 na nilikuwa kijana, hata sikuwa nimevuka jadoni. Praise the name of the Lord. Lakini mahali nilikuwa nimeajiriwa, watoto wa yule mama, watoto wale wanamuita shosh na guka, walikuwa wanatembea. Wakitembea tunakula vizuri. Sema kukula vizuri. Alafu tunakunywa vizuri, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Chakula inapikwa na mpangilio. Wakija wakati wote lazima ingewekwa kanyama, na hatukunywa chai bila mkate. Wakati wote walikuwa nakuja, nao walikuwa naongea Kiingereza na Kiswahili, hawakuongea lugha ya kwetu. Praise the name of the Lord. Wakati ambao niliangalia nikajua na nikasema na moyo wangu, unajua udogo una mambo mengi. Nilidhania ya kwamba shida zile zote sisi tumepitia mpaka nikawa mwajiriwa kwa ile boma ni kwa sababu hatukuwa tunaongea Kisungu na Kiswahili. Praise the name of the Lord. For that nikaomba Mungu nikamwambia, wakati utanibariki na watoto wangu, ninaomba watoto wangu wawe wanaongea Kiingereza na Kiswahili, Kikuyu hapana. Ndio na mimi niishi maisha kama haya ninaona hawa wakiishi. Praise the name of the Lord. Sasa nilipomwambia hivyo, ndivyo huyo mama alisema amade the grace, wote wakafunga macho. Praise the name of the Lord. Na wakaendelea na hilo ombi, tukaomba mpaka tukamaliza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. My friend, na mimi yale maombi niliomba, na ninakwambia ni mwaka gani? 1993, nikiwa kijana, hata sikuwa nimewaza juu ya kuoa na nini, lakini nimwambia if utanibariki na watoto, ningeomba watoto wangu wasiwe wanaongea Kikuyu, ndio hii maisha ya shida na umaskini na ufukara ziniondokee. Kumbe Mungu anasikia maombi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo mimi hata ni muimbaji, watoto wangu hawaimbi nyimbo zangu, maana nyimbo zangu zote nimeimba na kilugha zetu chetu, nimeimba na Kikuyu. Mwathani arogocwo. Na si kuringa, ni maombi niliyoomba yanaitwa long term prayers. Praise the name of the Lord. For that even you today unaweza ukajiombea na ukasema ya kwamba my God, miaka inayokuja ningeomba na ningependa unifanyie hivi na hivi na hivi. Singelipenda niwe susu sumbua, singelitaka niwe guka sumbua, singelitaka niwe anti sumbua, ningetaka niwe anti wa baraka.
Praise the name of the Lord. Anko wa baraka. Ningelipenda niwe baba wa baraka kwa watoto wangu. Ningelipenda niwe mama wa baraka kwa watoto wangu. Praise the name of the Lord. Na pia kumwambia Mungu ya kwamba naomba nisije nikapungukiwa na chochote. Amen. Baba, nisunguke na mali, nisunguke na vitu, nisunguke na utajiri. Mwathani arogocwo. Halo? Unajua kuna watu wako hapa, unaona kana kwamba hujabarikiwa, lakini labda ni vile hujafikia kiwango cha mapenzi yako na kumwambia Bwana jinsi ambavyo ungetaka na afanye na maisha yako. Today usiangalie mahali ulipo. Saa hiyo mimi nilikuwa ninaomba, nilikuwa nimeajiriwa kazi ya kulima na kutafutia ng'ombe majani. Nilikuwa nimeajiriwa hiyo kazi ya kukamua. Lakini baada ya maombi hayo, si siku ya leo Mungu ametenda. Praise the name of the Lord. Na haikuchukua miaka 2 ama 3, ilichukua miaka kama 10 na kitu kitabu Mungu akuje ayajibu yale maombi. Lakini leo, imagine leo hii naikulia maombi yangu niliomba nikiwa Kipii. Guy, susalimie mwenzako mwambie si hata unaweza omba Bwana. Praise the name of the Lord. Maombi niliyoomba nikiwa Kipii naikulia siku ya leo. Alafu nikamwambia Bwana Mungu jambo lingine, Mungu, nikiwa na mke na niwe na watoto, sitaki kukaa ushago, naomba niwe ninakaa town. Na hata sikuwa nimeenda town. Bwana asifiwe. Kamwambia maisha yangu Mungu naomba yawe ya town. Hallelujah. Uliza mwenzako maisha yake anataka yawe wapi? Bwana asifiwe. Amen. Jambo lingine nililomwambia Mungu ni ya kwamba watoto wangu wasomee zile shule the best katika town. Mraigua. Na alafu nikamwambia na watoto wangu wawe wanaenda na viatu kwa shule. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda miguu. Alafu kwetu kuna baridi sana kule Kinangop, unaenda miguu. Alafu walimu wetu walikuwa nakwambia ukichelewa uende upige magoti. Ukipiga magoti wanakupiga na huku. Wanakupiga na huku. Unapigwa, unapigwa, alafu unaachiliwa. Sasa unajua kwetu ni kwa barafu. Kwa sababu ya ile baridi husikii chochote, hata unachekelea mwalimu. Kwa maana umeganda miguu kwa sababu ya hiyo nini barafu, umeganda miguu. Wacha ifike saa 5 ndio unaona yule mwalimu ni adui yangu. Maana saa hiyo una hiyo nini kuganda kunaondoka, sasa damu inaanza kutembea, uchungu unaanza. Sasa hata ukitoka break unaenda hivi. Unaenda hivi. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. My friend, nilitembea miguu nikaona ya kwamba singelipenda watoto wangu watembee miguu. Mwathani agocwo. Na wewe kuna yale mambo unafaa kuangalia na useme ya kwamba my God, singelipenda maisha kama haya yapitiwe na watoto wangu, yapitiwe na mimi. Ushawahi wazazi ambao wanateseka, wanasumbuka ya kwamba lazima wagojee mtoto kile ataleta ndio watatumia. Hata wengine wanapigia watoto simu wanawaambia huku hakuna chochote. Bwana asifiwe. Mimi singelipenda uwe mzazi sumbua. Ningelipenda uwe mzazi ambaye amebarikiwa, mzazi ambaye Mungu amemuinua, ya kwamba hata kama mtoto wako atakuletea apate ya kwamba uko na zingine. Tuko pamoja. Kwa hivyo lazima tuwe watu ambao wanatabiria maisha yetu. Na hii asubuhi na mapema ndio tunaweza kumwambia Mungu ya kwamba tumekuja mbele zako Baba kwa ajili ya kesho yetu. Leo yetu haijakuwa nzuri, lakini tunajua unaweza kututengenezea kesho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Najua saa zingine tulikuwa tunapewa nguo, yani unaamuka asubuhi, mdosi anakuwekea. Mimi nishavua, nishakula pesa ya kuvua. Bwana asifiwe. Unawekewa nguo hapo uvue, nguo zimefika hapa. Eh? Na unajua vijana wa wadosi, watoto wa wadosi vile wanakaa. Amen. Lakini unawekewa hizo nguo uvue. Na saa hiyo nimekwambia kwetu ni wapi? Kinangop. Kwa hivyo maji ni baridi. Unavua nguo, unaganda mikono.
Unaganda miguu, unaganda mwili wote, na huyo mtu hana shughuli na wewe, lazima ufanye kazi. Praise the name of the Lord. Lakini kuna Mungu anayetengeneza kesho. Praise the name of the Lord. Mimi naomba tunapoingia asubuhi na mapema, wacha tuyatabirie maisha yetu ya kwamba our tomorrow itakuwa greater than today. Praise the name of the Lord. Anza kujitangaza mdosi wa miaka ijayo. Amen. Na umwambie Mungu, nitakapowaajiri wasichana wa kazi, sitawafanyia vile mimi ninafanyiwa, nitawapa mshahara mzuri. Amen. Hebu geukia mwenzako, mwambie wewe unaweza kuwa boss. Hebu mwambie unaweza kuwa milionea kupitia maombi na imani. Unaona kama anaamini? Hebu muangalie tena, mwambie unaweza kuwa milionea kwa sababu ya maombi na imani. Mwambie omba siku ya leo, kesho yako itakuwa nzuri. Mwambie utaajiri watu, utakuwa na magari zako. Mwambie utakuwa landlord. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Na tunaposema hivyo tunajua for with God all things are possible. For that hatukuji mbele za Mungu kujaribu. Oh no, we know ya kwamba tunapomuita yeye atatuitika. Praise the name of the Lord. We know. Wapendwa, wacheni niwaambie, kama wazazi wetu wangelijua kumuita Mungu vile tunamuita, hatungelipitia maisha kama yale tunapitia. Ni kweli ama si kweli? Kama wangelijua kututafutia Mungu, kama wangelikaa vizuri na Mungu, my God, I know tungekuwa mbali sana. Ni watu wangapi mulisoma na wao na leo hii wamebarikiwa sana kwa sababu wazazi wao tayari waliwatengenezea njia. Lakini wewe unamaliza form 4, unamaliza standard 8, wengine wetu ni kupita kwa shule. Bwana asifiwe. Hata wengine wetu hawajui walifika wapi. Oh my God. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako, wewe omba. Mwambie na uachane na mimi, wewe omba. Praise the name of the Lord. Amen. Huu ni wakati ambao mimi ningetaka hata ulegeze urafiki wako na watu. Ni muranyita. Ulegeze urafiki wako na watu. Uongeze urafiki wako na Yesu. Na masaa yako mengi uyafanye kuwa yako na Yesu. Wacha kuyafanya yako na marafiki. My friend, wale ambao wana marafiki wengi na wanakaa na marafiki sana, wanakuaga na mastress. Stress ya leo ulionayo ililetwa na rafiki aliyekugeuka na akaongea mambo yako. Na ungetaka aongee. Mengine yalikuwa very deep, mengine yalikuwa secrets zako, lakini alishaongea. Lakini Yesu hatawahi kuongea. Praise the name of the Lord. Uzuri wa Yesu, ukienda umwambie haja zako, ataenda kumwambia mtu mwingine, yeye atakushughulikia. Praise the name of the Lord. Sio kama vile unajua, nilikuja kugundua, na ndio maana wakati ambao nilikuwa ninachumbia Mama Esther, nilikuja kujua kwamba dada yeyote anayechumbiwa alafu anakuambia nipatie time ya maombi, hakuna maombi, hakuna, uongo mtupu. Kwani hii miaka yote nawe si mtoto ulikuwa unaombea nini? Huku unaomba uolewe? Huku unaomba Mungu akupatie bwana? Amen. Ama si ama brother. Maana unajua Nairobi ni Nairobi. Dada anaweza angalia aone ni wewe na uongei, akuje akuchumbie. Hii ni Nairobi, hakuna mtu hawezi chumbia mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hii ni Nairobi, hakuna mtu hawezi chumbia. Dada, usijifunge, enda kwake, mwambie nimeomba na nimeona na nimejua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Bwana apewe sifa. Lakini ukiona mtu anakuambia nipe time, kwanza ni hakuna maombi. Na kwanza hakuna kwa Mungu anaenda.
Anaenda kwa mwenzake. Eh? Imagine kema nini kiranjũrĩtie. Amen. Na kwa sababu na yeye hataki uolewe, hataki ufanikiwe, atakuvunja moyo, atakwambia mastori za huyo, vile anavyomjua, vile alisikia, vile aliota, vile alionyeshwa. Na hiyo maneno yote, baada ya zile wiki 2 ulisema, ameenda kwa watu kama 5 ama 10. Akirudi atakwambia niliona sio mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengi sana wamepoteza nini zao, nafasi zao nzuri sana kwa sababu ya hilo jambo, maana walienda kwa watu, sio kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Mimi wakati nilienda kwa Mama Esther, nilienda nikamwambia, kwanza nilimchumbia usiku. Mimi ni hatari. Nilikuwa nimeomba na nimesikia kwamba wakati umefika, na wakati niliomba nikaonyeshwa na Mungu ni yeye, maana nilikuwa nimezingirwa na wasichana wengi sana. Nilienda kwake, nikamwambia kwamba nimekuja. Tulitoka ushirika, tukasimama hapo nje. Watu wanafikiria ni ushuhuda tunatoleana, na mimi nachumbia hapo nje ya church. Amen. Alianza kutetemeka, nikamwambia yes or no. Kaniambia nimpe 2 weeks akaombe. Mimi sina shida, but nataka yes or no. Wewe na maombi yako sina shida. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. My friend, wacha nikwambie, ukitaka kufanikiwa in your life, kuwa connected na Jehova. Watu wengi hata hao unatembea na wao hawakutakii mema. Mayangai hawakutakii mema. Si mimi yule kijana alikuwa close na mimi sana, mpaka nikamfanya chairman wa harusi yangu, yani asimamie wa nini wote, wasimamizi wote. Bwana asifiwe. Huyo kijana tulikuwa tunaongea kwa mkutano, tukimaliza anaenda kwa my ex. Nilikuwa na my ex na sio mmoja. Mimi sikuwa na ex moja. Bwana asifiwe. Sasa alikuwa naenda kwake anamwambia sasa wamepanga hivi na hivi na hivi, na yeye ndiye chairman wa mkutano wangu. One day nikiwa katika prayers, Mungu akaniambia, unajua fulani sio rafiki yako. Amen. Mungu akaniambia huyo ndiye anasumbua hii committee na atazuilia hii harusi uwepo wangu uwepo. Kamuuliza Mungu tufanye nini? Mungu akaniambia enda umsimamishe, na wale wote walio upande wake uwasimamishe. Walikuwa wamepima nguo, walikuwa wamechagua viatu, tulikuwa tumebakisha 2 weeks. Bwana asifiwe. Mi Mungu akiongea sinanga shida na sina haja utasema nini, nina haja amesema nini. Praise the name of the Lord. Nilienda nikamwambia my brother, I know ya kwamba tumetoka mbali sana na wewe. Bwana asifiwe. Kamwambia sasa ninaomba jambo moja, twende mbinguni na tuhubiri Injili, lakini mimi na harusi yangu tumefika hapo. Kaniambia na nguo, mwambia mtavaa, mtavaa ama mpeane. Bwana asifiwe. Nilisimamisha vijana 15 kusimamia harusi yako. Vijana wangapi? 15. Na bado niko jitao Mûirûrî. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nilipowasimamisha kwa sababu ya hizo mambo, maana walienda kwa my ex. My God. Bwana asifiwe. Watu wakasema sasa hiyo harusi itakuwa hivyo, hata haitakuwa na wasimamizi. Wakaanza kuimba huo wimbo, harusi yangu vile itakuwa. Kawaambia mtaona. Nilienda tu mbele za Bwana nikamwambia Mungu, nishawaisimamia harusi nyingi sana na sijawahi kuwa na kiburi na mtu. Nipe watu walio na moyo kama wangu wasimamie harusi yangu. Praise the name of the Lord. Kwenye harusi yetu Mama Esther anajua na waliokuweko, kama kuna harusi ilikuwa na wasimamizi wengi yangu. Amen. Mpaka Yesu mwenyewe akanitokea baada ya hiyo akaniambia, Mûirûrî, nguo ya kusimamia harusi yako ni hii. Mimi design ya nguo ya kusimamia harusi yangu mpaka kara nilipewa kutoka heaven kwa sababu ya kutii Mungu. Praise the name of the Lord. Na niko na watu walisimamia. Pastor Mwangi yuko hapa, Pastor Mwangi. Amen. Huyo pastor mtumishi wa Mungu, huyo alisimamia harusi yangu.
Na alitoka Murang'a kanisa la Full Gospel. Wengine wakatoka Kinango. Wengine wakatoka Lunda. Nilikuwa na wasimamizi mpaka Lunda. Bwana asifiwe. Amen. Hao watu siku ya harusi yangu waliona vile watu wamechomoka, watu ambao hawajulikani. Bwana asifiwe. Wakashangaa. Ara Mungu akafanya muujiza ambao hujawahi onekana. Mnaona kule mnaendanga harusi kupigwa picha. Wacha niwaambie hivyo. Wale ambao washawaienda kule Runda picha. Wale washauenda Runda huko mnapigiwa picha. 1995. Amen. 1995. Mimi nilitembea kwa hiyo boma iko hapo juu. Hiyo boma ambayo tunaendanga kupigiwa picha, ama vijana wetu wanaenda, hata juzi ndio kwa Wanyoike alikuwa. Na Samuel ulienda wapi? Ulienda Runda? Yeah, hata Sam ndiko alipigiwa picha. Hiyo boma mimi niliona nikiwa kwa boma hiyo iko juu 1995. Ilikuwa imekatwa nyasi vizuri na kuna swimming pool, alafu kuna viti, na nilikuwa nimetoka Kinango. Hata niliuliza Mungu, mbinguni kule unatuambianga tutaenda? Unajua kwetu ni nyumba za mabati na matope, alafu ni rumu tatu ya mama, table room na alafu ya watoto. Kwenyu zinajengwa hivyo kimtarada hivi, hata hawana design. Lakini Wakisii mbarikiwe design yenu. Wakisii na Wameru, Bwana asifiwe, wao wako na design. Lakini sisi Wakikuyu wengi wetu nyumba zote za mabati, wa room 1, room 2, room 3, ni vile tu watu wanaigilia mlango mmoja. Bwana asifiwe. Sasa nilipotembea huko nikapata kinyumba kikubwa. Alafu nilipoangalia huko nikaona vile kuko smart. Niliambia Mungu hivi, Jehova, naomba ombi moja. Kama utanipatia uzima wa milele na kama nitaingia mbinguni, naomba tu kabla sijatoka duniani nikubalishe niingie ile boma. Na sijui ni ya nani, na kuonyesha vile maombi yanafanya kazi. Praise the name of the Lord. Sijui ni ya nani, lakini vile nimeona ikiwa smart. Alafu watoto wa huko walikuwa na swim, alafu wanalala kwa huto tu viti. Amen. Alafu pale hii kamto unaona kamepitia hapa Lunda pale panaitwa Roderon. Kametoka huko. Huko ndiko wale watu ambao hawajui maji yanatokanga wapi ya mto. Amen. Hiyo mnaonaga kama ni damu sami. Hiyo ni maji inatoka chini na inatherera. Imefanya mto. Na huo mto uko pale karibu na Roderon. Hiyo daraja iko hapo, maji hayo yametoka huko. Sasa katikati ya hapo kuna Kahairad. Kahairad. Highland ni mahali unapita katika juu ya maji, unaenda unakaa katikati. Sasa hii ni maji, ni maji, na kulikuwa na samaki mle ndani. Zakara zinarukaruka. Nikamwambia Mungu, Michael, sasa ninaonea hiyo mambo nikiwa kule juu, vile mtu anachungulia kwa neighbor hivi. Kamwambia Mungu, naomba niingie kule. Praise the name of the Lord. Kama nitaingia mbinguni niingie wapi? Na kama utanipatia uzima wa milele. Mimi wacha nikwambie, uzima wa milele ninajua nitapewa. Ilifanyika hivi, nikatoka hapo nikarudi kwetu Kinango. Nikaajiriwa kazi na huko nikafanya kazi, nikahubiri Injili na Mungu akafanya miujiza na mambo makubwa sana. Wakati ambao mvua ilinyesha ya El Nino 1998, wale mnaweza mkakumbuka, mvua ilikuwa inaitwa El Nino. Amen. Wakati hiyo mvua ilinyesha, sasa kwetu ni flat Kinango, mashamba yetu yakafunikwa. Sasa kukawa hakuna kazi inayoweza kufanyika. Sasa kila mtu akaanza kutafuta atatorokea wapi. Hapo ndipo sasa my brother ambaye anaitwa Pastor Shomba anahubiri upande wa Mbanana, akaja akaniambia kwamba kuna tajiri ambaye ako Nairobi na amenituma huku nimtafutie mfanyikazi. Unaweza ukakubali kufanya kazi Nairobi? Bwana asifiwe. Na ujinga wa ushago ndio huu. Tulikuwa tunaambiwa ukija Nairobi kuna disco, kuna matai lazima hivi inawaka. Bwana asifiwe. Alafu ndundundu. Kwanza yule pastor alikuwa anatuhubiria, alikuwa anatuambia hizo ndundundu za Nairobi huwezi kaa na Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo mataa ati inafanya hivi, inafunguka hivi.
Mpaka anakuonyesha, anafunga macho ndio uone vizuri vile zinafanya. Eh? Na akatuambia kwamba Nairobi imejaa uovu na dhambi, msiwahi kubali kwenda Nairobi. Sasa wakati aliniuliza nikakumbuka dundundu na mataa. Bwana asifiwe. Lakini nikasema si Mungu unaweza niwezesha kuwa mmoja wa vijana walioshinda mambo ya Nairobi. Kamwambia yes, nitaenda. Imagine nikakuja nikaajiriwa kazi. Niliajiriwa kazi hapa kunaitwa Runda Water, na hapo mbele kidogo, Runda Water hapo mbele kidogo, namba I think ni nyumba namba 278. Kaenda nikafanya kazi huko, nikafanya. Sasa yule boss wangu, amen, bila kujua ana manyumba mengi huko Runda. Amen. Kama hiyo mlikuwa mmeenda, ana nyumba kama 7 Runda. Amen. Kwa hivyo walikuwa nakaa hii nyumba miaka 3, wanahamia ingine, wanakaa wanahamia mingine. Siku ikafika, miaka ikafika, nikiwa kule, ikasemekana sasa watahama. Tukaambiwa kwanza tupeleke nyau. My God. Bwana asifiwe. Tupeleke vitu mifugo ya huko. Moja yake ilikuwa nyau na vitu vingine. Twende sasa tuone kule tunaenda na halafu tutengeneze huko. Imagine, praise the name of the Lord. Ile geti ilifunguliwa ni kule niliambia Mungu nikanyange. Hallelujah. Amen. Niliingia nikaangalia, nikajifanya sifurahii lakini nafurahia. Bwana asifiwe. Boss akatoka. Wakati boss alitoka, niliinua mikono nikasema, Ũhoro wa muoyo ndithanganagia. Praise the name of the Lord. Nikaimba huo wimbo, halafu nikalalia uto tuviti vile nilikuwa naona watoto wake wanalalia. Ah, my God. Kasema surely hii dunia ina raha. Bwana apewe sifa. Maombi yako ya siku ya leo yanaweza yakatengeneza kesho yako. Praise the name of the Lord. Haijalishi mahali ulipo leo, ukiwa hapo hapo, ambia Mungu, Jehova, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kufika pale Bwana, lakini uwezo wa kufika pale sina, wewe ndio unao. Nishike mkono Bwana, unipeleke pale. Mwathani arogocwo. Mwambie Bwana, nishike mkono na mimi nitendee Baba, nishike mkono na mimi nibariki Jehova. Praise the name of the Lord. Mungu ana uwezo wa kukubariki. Mungu ana uwezo wa kukupatia kile unahitaji. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Hebu salimia mwenzako, mwambie, oh baba wako. Praise the name of the Lord. Mwambie kesho yako nataka kuiona ikiwa smart kwa ajili ya maombi yako. Bwana asifiwe. Acha nimalize na hii. Huu ni ushauri juu ya maombi ya. Huu ni ushauri ninakupatia. My friend, watu wale wengi sana Mungu amebariki na ameinua. Na kuna watu wengi sana hawajafanikiwa kwa ajili ya masomo. Sio degree, sio diploma, sio makaratasi yale walio nayo. Bwana asifiwe. Kuna watu walifanikiwa na walibarikiwa kwa sababu ya maombi. Mtu wa kwanza aliyebarikiwa bila masomo ni maombi. Na sisemi masomo ni baya, lakini nasema faith kuna mambo inayofanya. Mtu wa kwanza aliyebarikiwa sana ni Joseph. Imagine Joseph alimwamini Mungu na akakaa na Mungu. One day, praise the name of the Lord, Mungu alimtoa from gereza na jioni alikuwa anaitwa prime minister. Hello? Prime minister ambaye haongozi kwa masomo ya dunia, anaongoza kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Haongozi kwa hekima ya dunia, anaongoza kwa hekima ya Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wamebarikiwa. Amen. David alitolewa kwa kichaka kulisha kondoo na huko kwa sababu ya kumpenda Mungu na kumwamini Mungu. Mungu alimuinua kutoka huko. Amen. Akamfanya kuwa rais ama mfalme.
David, sijui kana kwamba ushawaisoma Psalms. Bible inasema ya kwamba alikuwa anasoma akiwa mfalme, na alipoingia class kusoma alipata ni mwerevu kuliko walimu wake. Kuna mtu ashawaisoma hapo? Ati David aliona kwa sababu sijasoma, wacha niingie class nisome nijue vile hawa watu wanajua. Lakini alipoingia class alipata ni mwerevu kuliko walimu wake. Hiyo ni Psalms inasema hivyo. Amen. Ati Bwana umenifanya kuwa mwelevu kuliko hata walimu wangu. Eh? Mwalimu anaenda kusema 1 plus 1, unajua sasa anaanzia David pale chini. David anamwambia sio ni tu. Amen. Anashindwa kunaendaje. Bwana apewe sifa. David akawa mwerevu kuliko walimu wake. Aliinuliwa kutoka chini. Na ndio maana David anasema ya kwamba wewe humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Praise the name of the Lord. Unamuinua, unamketisha na wafalme. My friend, kuna Mungu anaweza hata wewe akakuinua. Uketi na wafalme. Yesu makofi mazuri. Amen. Lakini jukumu la kuinuliwa ni lako. Maana ni wewe utamuonyesha Mungu ninayo haja ya kutoka hapa. Na kumwonyesha unayo haja ni kuwa muombaji. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kaa vizuri na Mungu. Jambo la tatu, punguza urafiki wako na watu. Hey, watu sio wazuri bwana. Salimia mwenzako, mwambie watu sio wazuri. Mwambie Mungu ndiye mwema. Unaona hata huyo mmekaa naye kuna kastori kako wanajua. Na sio kazuri. Huyo anaweza kukutoanisha ushangae. Huyo huyo mmekaa na yeye. Praise the name of the Lord. Kuna kaondo fulani anaweza akaongea ushangae, lakini Jehova ampe Yesu makofi mazuri. Kuna mtu mwingine ati humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jani. Hii hata si ya watu wengi, hii ni yangu. Hii ni yangu. Mi ninapoangalia maisha yangu naonanga David. Hata kuna wakati nilienda kwa mlima, nilikuwa nimeenda kuomba. Mungu akaniambia hizo siku umechukua za maombi usiombe, soma story ya David. Nilichukua Bible nikasoma mambo ya David kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa vile David alivyofanya. Mungu akaniambia nitakufanyia kama David. Alafu after kumaliza kusoma mambo ya David, Mungu akaniambia sasa tokea kwa mlima. Nilikuwa nimeenda na hapa Limuru, kunaitwa Garariga, kuna caves ziko na huko chini. Mimi nishatafuta Mungu. Kwa hizo caves Mungu akaniambia sasa tokea. Mimi nikatokea, ilikuwa saa 12. Katokea na nikarudi nyumbani. Asubuhi yake wale tulioacha walipatwa huko na muungike, walipigwa na wakanyang'anywa mpaka simu na vitu zingine. Ambia mwenzako ni vizuri kumsikia Mungu. Na mimi si kuomba, nilisoma tu maana ndivyo aliniambia, alafu nikatoka. Baada ya kutoka, si nimemuona Mungu leo? Si ni mimi nakwambia naweza akainua. Haya, mtu wa mwisho ambaye nitakwambia habari zake anaitwa Mordekai. Ati Mordekai na Esther, hata wao wanainua moyo wangu. Maana walimcha Bwana, walikaa vizuri na salvation. Na unajua Mordekai alikuwa ameajiriwa kazi ya watchman. Lakini watchman ambaye anamtegemea na anamwamini Mungu. Watchman ambaye anajua prayers, watchman ambaye anajua fasting. Maana njia nyingine ambayo tutakuja kuangalia ni njia ya maombi ya kufunga. Bwana asifiwe. Sasa wakati Mordekai alikuwa anamuita Mungu, Bible inasema one day Mungu alimtoa from watchman mpaka vice president. Watchman mpaka vice president. Na yule alikuwa hapo aliuliwa, ndio Mordekai achukue hiyo kiti. Mungu anaweza akaua ndio ufanikiwe wewe. Amen. Kwa hivyo wale wanasema ya kwamba Mungu siwe adui, unasema Mungu nisinifikishe hapo, wacha nikae tu nikiwa watchman. Hebu inua mkono wako nikufundishe maombi. Sema, Bwana Yesu, Fanya utakavyofanya, nijipate hapo juu. Sema tena, fanya utakavyofanya, nipate hiyo kiti. Fanya utakavyofanya, nipate hiyo baraka. Mwambie Jehova, fanya utakavyofanya. Pe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ukiwa muombaji, Mungu kuna watu atang'oa kwa ajili yako. Kuna watu Mungu atafukuza kwa ajili yako. Kuna mama mwingine hapa ambaye alikuja kwangu akaniambia kwamba msichana wake alienda nje ya nchi lakini akakosa kazi. Naambiwa kwamba kuna kazi, hakuna kazi. Nikamwambia hapana, kazi ni nyingi huko. Ako Botswana, nchi inaitwa Botswana. Nikamwambia kazi ni nyingi huko. Kaniambia hapana, mahali popote ameapply anaambiwa hakuna kazi. Nikamwambia usijali, nitang'oa mmoja. Praise the name of the Lord. Imagine nikiwa tu hapa Kenya, niliingia kampuni moja, nikamwambia chagua mahali unataka kuingia, akachagua. Niling'oa mtu akavutwa kazi na yeye akaingia. Hey, praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata hawa wanajua. Eh? Akina Steve na wengine wakiwa vijana walikuwa wananiambia tunatafuta nyumba tunakosa. Nawaambia tafuta mahali unataka uniambie, niambie mtu ahame. Tulihamisha watu. Bwana asifiwe. Tulihamisha watu na hapo hapo tukaingia. Sisi sio wachache. We know our God. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako, unataka tung'oe mtu mahali? Bwana asifiwe. Tuna uwezo wa kung'oa na kuingiza mtu mahali. Amen. Kabla hatujaenda sana, inua mkono mmoja, sema Mungu ng'oa mtu niingie hapo. Sema ng'oa mtu kwa hiyo biashara, kwa hiyo nyumba. Sema ng'oa mtu niingie hapo. Ampe Yesu makofi mazuri. Wale wanataka nyumba nzuri, wale wanataka nyumba za kazi, usiseme hakuna nyumba. Wewe tujua ni wapi unataka kuweka na ni kazi gani. Tutang'oa. Tuko na power and authority. Na tunajua alikaa hapo ndio atushikie tukifika wakati wetu Mungu atupatie. Praise the name of the Lord. Kama unataka kazi mzuri, hiyo kazi tunaweza ng'oa mtu. Tunaweza. Mimi najua pastor mmoja ambaye alienda kwa muhindi akamwambia, alivaa smart kama vile Samu amevaa. Nasemi wewe hujavaa smart. Sasa nitawataja wote. Amen. Alivaa vizuri kama Sam, akaenda asubuhi na mapema kwa muhindi akamwambia nimekuja kazi. Muhindi akamwambia kazi? Nani amesema kuna kazi hapa? Mimi najua kuna kazi, ndio maana nimekuja kazi. Sikuulizi kazi because najua kuna kazi. Basi muhindi alikuwa na kampuni ya kuuza mikate. Akamwambia basi hesabu hii mikate, enda nayo muuze. Wakati ile lori alipewa haikurudisha mkate hata mmoja. Iliuza mikate yote. Muhindi akasema hai, kwani ni mtu gani? Kesho yake akapewa lori tena. Area ile walienda waliuza yote. Muhindi akamuita akamuuliza, who are you? Amen. Yeye akamwambia mimi ni mtumishi wa Bwana aliyekuja afanye kazi na wewe ufanikiwe na mimi nibarikiwe. Ufanikiwe na mimi nibarikiwe. Muhindi akamwambia sasa, toka sasa wewe ndio utakuwa unahesabu mikate yote, alafu unatuma zile maroli kule zinaenda kuuza. Amen. Si ameanza kupewa promotion. Sasa kazi yake ikawa si kwenda na lori. Akahesabu mikate na akapatia maroli ziende zikapeleke hiyo mikate. Zilipoenda mikate yote. Muhindi akasema hapana. Akamwonyesha ka ofisi kale atakuwa na kuna manager. Yeye alipoingia Akaona mahali amepewa na akaona kiti ingine. Akaambia Mungu, si ni wewe ulisema hatutakuwa mikia, tutakuwa kichwa. Ile kiti ndio yangu, sio hii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati alipewa hapo na akaambia Mungu pale ni pake, muhindi mwezi huo alipofanya mahesabu yake akaona ile faida iko, alivuta manager akapatia huyu kiti ya manager. Hey, my friend, ang'oe asing'oe? Ang'oe asing'oe? Yeah, na sisi ndio tutaomba Mungu afanye nini? Ang'oe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. My friend, Mungu anaweza. Anaweza. Lakini ni sisi tutaomba ndio haya mambo yawezekane. Mwathani arogocwo. Kila mmoja inua mkono wako. Sema Bwana Yesu, naomba tu unisaidie. Mwambie nataka ung'oe mtu mahali. Mwambie nataka, naomba unisaidie. Nataka gari langu. Mwambie nyang'anya mtu gari, nipatie hilo gari. Sema nalitaka shamba. Okay, weka mikono chini nikupatie hii ya mwisho ndio tuingie kwa maombi kwa dakika chache. Alafu on Sunday ukija tuombe kwa ajili ya hayo nimekufundisha. Na wiki hii mtu aombe ukimwambia Mungu ya kwamba hiyo position ndio ninataka. Praise the name of the Lord. Kazi kama hii ndio ninataka. Kuna mama mmoja hata si wa mbali, ni wa area tu hii mji wa Kiambu. Huyo mama alikuwa wale wa mama wakali kwa wasichana wakali, lakini alikuwa mama yule mchoyo, mama Kigotas. Unajua Kigotas? Amen. Mzee ako pale anamwambia nataka maji ya kunywa. Anamwambia kwamba we Sira, letea baba maji. Sira anaenda analeta maji. Mzee anakaa anasema ya kwamba nasikia naweza kula matunda. Sira, kuja tengenezea mzee matunda. Mzee analetewa matunda. Alafu mzee anasema ya kwamba nasikia anataka kuega. Sira, chemsha maji upeleke kwa bafu. Mzee anataka kuoga. Sira anapeleka. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule mama ni wale wa mama hata kwa kitanda anatoka poa akienda. Sira anaenda kutandika nini? Kitanda. Bwana apewe sifa. Haya, kupika kwote ni Sira. Kuosha nyumba ni Sira. Kuvua nguo, kuvua pasi, kuchagua nguo. Siku moja mzee alikaa chini akafanya mahesabu, faida ya huyu na ya huyu. Hebu toa matokeo. Praise the name of the Lord. Mzee aliambia huyo mama, kutoka leo nimeangalia nikaona ile kazi Sera anafanya ni ya maana sana. Naye akasema na ni kweli, huyu msichana ni mzuri, hata hatujaipata msichana kama huyu. Wengine tumeajiri wote ni bure, lakini Sera ako namba 1. Kamwambia kama vile ako namba 1 atakuwa namba 1, na wewe unachukua hiyo namba ingine. Kauliza gani? Bwana asifiwe. Akaambiwa kazi ya Sera kutoka leo ni yako, nayo kazi yako kutoka leo ni ya Sera. Naona mambo yakibadilika. Praise the name of the Lord. Mama alijaribu kujitetea, akaulizwa faida yako kwangu ni gani? Amen. Nikitaka chakula Sera, maji ya kuoga, nguo zangu, kitaka matunda, maji, bagi kunipelekea kwa gari. Praise the name of the Lord. Huyo mama, na hii ni stori ya kweli kabisa, alijaribu kuita pasta wao. Pasta akaelezewa, hata yeye akaona afadhali.
Unajua hata ukiwa umeokoka, Bwana asifiwe, kuna mambo unaweza angalia hata hapa Mungu hata yeye ata understand. Amen. Akaita wazazi, wazazi wa pande ile na pande hii wakaja. Walipoongea, mzee akaelezea, wakaona afadhali Sera. Sasa kesi yote ikawa ni Sera, na mama aliona hataweza hiyo kazi ya Sera, akatoka kaanza kututafuta tumuombee ndio arudi kwa boma yake. Unafunga macho, Mungu anakuandikia Sera. Na unafunga macho muombe ati arudi kwake. Mungu anakuambia hiyo boma ni ya nani? Ni ya Sera. Kwa hivyo Mungu anaweza akang'oa. Pia Mungu ng'oa mtu mahali. Simwambie tena. Mwambie tena. Mwambie kwa nguvu. Yeah, my friend, kuna mtu ambaye ako mahali na hiyo kiti si chake. Hiyo kiti si chake. Chenye ana celebrate si chake. Amen. Kuna watu ambao wana madharau, hata hawana heshima, na Mungu amewabariki. Mungu anawanyang'anya na akupatie wewe. Mungu anyang'anye wengine utajiri akupatie. Mungu anyang'anye wengine kazi nzuri akupatie. Wewe ukiwa umebariki, kama leo hii najua hapa Mungu akifanya Pastor Magi bilionea na vile ana support hii ministry na watu wengine hapa, najua tumetokea. Hata hizi fundraising hatuwezi fanya. Amen. Sugeukie mwenzako, simwambie hata siwe milionea tuchomoke mwana. Praise the name of the Lord. Me, I know today hapa kuna watu wanaweza kuwa millionaires. Hallelujah. Na Mungu akiwainua wanaweza chukua wasichana kadhaa waambie hamtafanya kazi ya nyumba tena. Amen. Wewe tafuta ile kosi unayotaka, uingie hapo miezi 4, maisha yako ya change. Praise the name of the Lord. Tunataka watu wanaoweza kuchange maisha ya watu. We need them. Nani huyo atakuwa mmoja wao? Ainue mkono tumwambie Bwana nizinue. Sema niinue. Niinue wengine. Mwambie tena Baba niinue. Niinue wengine. Nilipokuwa ninafanya kazi ya Shamba Boy, nilimwambia Mungu, Mungu, najua hawa watu umewabariki. Mimi nilikuwa nafanyia billionaires. Huyu sister ya Wangeshi ni billionaire. Amen. Hata kwa wale watu ambao wale walioangalia Citizen wakati mmoja ilikuwa inauliza who owns Kenya. Walikuwa hapo. I think walikuwa number 2 or number 1. Watu wale wame own Kenya. Huko mnaendaga picha. Hao ni billionaires. Praise the name of the Lord. Amen. Lakini imagine nilikuwa ninaangalia ile kazi ninafanya. Kwanza hakuna kitu nilikuwa napenda kuona kama kitu inaitwa pizza. Pizza. Maana pizza, watoto wake walikuwa naitisha pizza, wanakula, wanatupa box haki ya Mungu kwa dustbin na haina chochote. Sasa nilikuwa nauliza, pizza ni nini hii ambayo watu hawabakishi? Hata kadogo tu nione pizza ni nini? Ni nini? Na wakati Mungu alinibariki, nilienda hii Nakumatt iko hapa Ridgeways. Kaingia hapo, kamwambia nataka pizza. Aki ikaletwa. Hata mimi niliona siwezi bakisha. Hata mimi nilifanyia yote. Hata mimi nilianza carton. Nikasema acha mwingine hata yeye aone hivyo atamani kuona na kujua pizza ni. Nilikula. Praise the name of the Lord. Lakini my question, swali langu lilikuwa hili: Mungu, huwezi wanenea hawa watu tu wa change maisha yako. Nitoke from shamba boy, angalau niruke level nyingine. Ama wanipatie hii course ya driving, niwe ninawabeba. Nitoke kukatakata majani. Nilikuwa nauliza Mungu kila wakati. Lakini nikamwambia Mungu, my God, wakati utaninua ni mimi na unipatie chance, nitabadilisha maisha yao.
Au change maisha ya watu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Na Mungu amenisaidia. Wengi wamebadilishiwa maisha. Bwana asifiwe. Na hata leo nasikia kiundu. Bwana asifiwe. Naomba tu wasichana wawili wanaweza somea salon ama beauty, niwalipie shule. Amen. Yaani unafanya tu hiyo kazi ambayo unasikia imekuchosha. Tafadhali tukimaliza ibada kuja kwa ofisi. Amen. Tupange vile utasoma ni change maisha yako. Na wewe akichange, Na wewe akibadilika, badilisha maisha ya mwingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikipata kijana mmoja ama mzee amechoka na maisha, anataka kuwa driver, hata yeye akuje, nitamlipia. Nipate watu wangapi? Watatu. Nilitamani sana kuona ya kwamba Mungu ametumia mtu akachange my life, lakini watu hawakunihurumia. But niliomba Mungu, nikamwambia my God, nisaidie. Na leo nikiwa kwa altar nimesema hao watatu. Bwana asifiwe. I think by mwezi wa 9 ufike wakati tunafanya fundraising, hata wao watakuwa wamemaliza class. Amen. Na next year imagine hata wewe utakuwa boss. Maana sikuinui alafu uende ukakae hivyo. Ukimaliza tutajua vile tutafanya. Afadhali tujenge kinyumba pale tufungue kisaruni. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie inuliwa uchenji maisha ya watu. Mwambie tena. Mwambie mwingine. Na huyo mwingine. Na huyo mwingine. Na wa mwisho. Praise the name of the Lord. Yesu makofi mazuri, glory. Hallelujah. Kutoka leo Mungu atawainua watu watakaoinua wengine. Mungu atawabariki watu watakaobariki wengine. Kama tunaweza fikiriana sisi watu wa Mungu, hakuna mtu atakayekaa maisha ya upweke. Amen. Tuondoane, ambie mwenzako tuondoane kwa mashimo. Mwambie nivute, nivute mwingine. Amen. Nitaenda sana. Nilikuwa nimesema dakika chache. Si tu tuingie kwenye maombi, umwambie Bwana ya kwamba nibariki, niwe baraka kwa familia yangu, niwe baraka kwa watu wako, in the name of Jesus. Mwambie Bwana hivyo, niinue, niinue wengine Bwana, nibariki, niwe baraka kwa wengine, nisaidie nami nisaidie wengine Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ningetaka kuona watu wameinuliwa kwa ajili yangu, ningetaka kuona watu wamebarikiwa kwa ajili yangu, familia Bwana zimebarikiwa, zimefanikiwa kwa ajili yangu. Ningetaka kuona watu Bwana Mungu wazima wanatembelea kwenye baraka yangu, wana enjoy kwa ajili yangu, in the name of Jesus. Shalahina maganda shizebo lepakutiribiginta vina habla hai yuelia shadia plagina seketeri baganda yantono shelvi gibihindiri bazoterebai lei pako tebigina rabazanda, in the name of Jesus. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na uaminifu wa jina lako. Baba, umenitoa mbali kwa ajili ya mkono wako, nimefika mahali nimefika kwa ajili ya nguvu zako. Ninaomba maisha ya wengi yakabadilike, In the name of Jesus. Shakari bikitari baboria lemba shatekeseketeria lopena mahandiririba lobekitererebezeria. In the name of Jesus. Kila mpango wa adui, kila mbinu za shetani, utawala wa giza, mamlaka ya kuzimu yakashindwe katika jina la mwanao. Baba, niinue, nisaidie, niwezeshe Bwana, katika jina la Yesu, kuwa faida kwa watu wengine Bwana. Ningelipenda kuona vijana Bwana wamesimama, ningelipenda kuona wazee wamefanikiwa, watu wamebarikiwa. Bwana wa mabwana, tutang'oka kwa hili jambo, tutatoka kwa hili jambo, tutatoka kwa umaskini, tutatoka kwa ufukara, tutatoka kwa hii hali in the name of Jesus, because Lord, you are able. In the name of Jesus, we want to change the life of many. We want to change the life of many, Lord, in the name of Jesus, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya kanisa lako, in the name of Jesus. Tamani kuwa baraka kwa mtu mwingine, tamani kuchange maisha ya watu, tamani my sister kubarikiwa uchange maisha ya mtu, tamani kushika mtu mkono uone maisha yake yamechenja. Tamani, tamani my sister, tamani my brother, usikule peke yako, usiinuke peke yako, shika mkono wa mwingine, usiinuke peke yako. Ninaomba shikilia maisha ya wengine, badilisha maisha ya wengine, kula na wengine. Unapowaza juu yako, unapowaza juu ya wako, waza juu ya mwingine. Baba, katika jina la mwanao, ninaomba ukanifanye kuwa changer kwa watu wengine Bwana, ninaomba kubadilisha maisha. Oh, rakosa tori baba ikayoseketeria, watu wako wakachomoke kwenye mashinda na matatizo, watu wako wakachomoke kwenye kilio na huzuni, watu wako wakachomoke kwenye roho ya kudharauliwa, watu wako wakachomoke katika jina la Yesu Kristo. Oh God of Israel, Rikasoterebahendarababosaya Mashakararabagandarababorinamazeke Riterererereboshandererereborinamezeria Nerereboshekerererебosai. Niinue, niinue wengine, nibariki, nibariki wengine, nifaidishe, nifaidi wengine. In the name of Jesus, my God, touch me, my Father, bless me, my Redeemer. In the name of Jesus. Leisha tokerebelia inderererebosekea oh, rimamamamashanda. Unaweza ukasimama ukamwambia Bwana akubariki, hata uchange maisha ya your brothers and your sisters. Mwambie Bwana, nibariki kwa ajili hata ya familia yangu, nibariki kwa ajili ya dada zangu, nibariki kwa ajili ya ndugu zangu. Nimemuona Mungu akiwa mwaminifu. Wapendwa, ninajua Mungu anaweza hata kutumia uondoe aibu ndani ya maisha ya your sisters, your brothers. Unaweza ukabarikiwa ukawa baraka kijijini. Huyo mama ambaye anateseka kwenye kijiji chako, your neighbor, unaweza ukamjengea. Your neighbor, unaweza ukamwekea stima. Your neighbor, unaweza ukamwekea maji. Your neighbor, unaweza ukamsomeshea watoto. Ninajua Baba anaweza. My sister today, pray, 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 my brother, mwambie Bwana, bless me that I will be blessed unto my sister. Lord my God, ningetaka kuwabariki dada zangu, ndugu zangu na kuinua maisha yao. Lord God of Israel, I know that you are able. Ushakaina dikaporia inventokis digidigintea yaila takapazizie yeriva kupinozozema. In the mighty name of Jesus, from today, Lord, ninaomba kila mwaka nisaidie Badilisha jamii, maisha ya jamii kama 20, 10 na kama 20, 10 na kama 30. In the name of Jesus. Baba, kila mwezi naomba unisaidie kushika mtu mkono watokee. Naomba every week, Baba nisaidie kuwa baraka kwa familia fulani. In the name of Jesus, Lord God of Israel, ninaomba mwaka wangu ulionipatia, my God, nikainuke na watu, nikainuke nikapenye na watu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba, kusherehekea my birthday mwaka ujao, Baba, nikawe na jamii ambayo inanifuata nyuma, inayosema isipokuwa ni bishop bado ningelikuwa pale, lakini bishop alitumiwa. My God, my God, my Father, liziziziwai elisovia kipanuzizia leivastakinasiziberia asdabia shibilikaipa lotos kodiberikentai ileisuziendekapaina leitos kadubiligina yentos kedieplilovea. In the name of Jesus, Lord God of Israel, open our doors and our ways, open our doors and our ways. Lord, bless our lives. Hey. Mwambie Bwana ungetaka kushika watu mikono. Mwambie Bwana ungetaka kujengea watu manyumba. Mwambie Bwana ungetaka kununulia watu magari. Mwambie Bwana ungetaka kusomesha watu. Azikatomo riririba liriririririba liriririririba boseke tererebo litererere tekererere. Baba, ningetaka kuona watu wametoka kuwa wapangaji, nimewapatia sehemu za kukaa, nimewapa mashamba wajenge manyumba zao. Mungu wangu na baba yangu, nipe mashamba nipeane, nibariki na mashamba nipeane, nipe magari nipeane, Baba nipe pesa nipeane. Nataka kuyabadilisha maisha ya vijana na wazee na wamama. My God, my God, my God, bless me, my Father, that I may be blessing unto your people, Lord, in the mighty name of Jesus, in the life of many, Lord, let them sing, my God, na katikati ya wimbo wataje jina langu, katikati ya wimbo wataje Bishop Francis, in the mighty name of Jesus. Lama shatarababuri na sekete. Mwambie Bwana akubariki, utajwe kwenye maushuhuda ya watu, utajwe kwenye testimony za watu. Oh my God, ningetaka jina langu lipenye, lipenye Western, lipenye kwa Wakamba, lipenye kwa Wameru, jina langu lipenye kwa mataifa. In the name of Jesus. Laisieveria Lucia Kantae Ibifopio Rivonia Adusha Dibekie Bifakia Piatanina Lupiotikizikia Yadia Prihanaza Lita Ekisisidi Epenio Pulila Yandi na Shikikita Gandididididiekelabo. Jesus, nishike mkono, nishike wengine Bwana, nishike mkono, nishike wengine Bwana. Baba, niinue, niinue wengine, nibariki, nibariki wengine Bwana. Oh, shanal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 aboria, rindeleleleleboshanda, rindeleleleboshanda, rindeleleleboshanda, rindeleleboshanda, rindeleleboshanda, ribororoshanda, ribororoshanda.
Rikaya zeketerebozeria. Kama kanisa tutashikiliana, kama kanisa tutainuana, kama kanisa tutaangaliana, kama kanisa tutashikiliana. In the name of Jesus. Jesus, help us, O Lord. Help us, O Lord. Hawa vijana na wasichana ulionipa, hawa wamama na wazee ulionipa, Bwana, kama vile Zakayo alivyosema, nusu ya utajiri wangu tutagawana na wao. Bwana, ningelipenda kuona maisha yao yamebadilika. Baba, nimesema kama Zakayo ya kwamba tutagawana na wao kile ambacho utakachonipatia Bwana, maskini wao uondoke, nitagawana na wao mkate ulionipatia, nitagawana na wao katika jina la mwanao. My God. Ramashakarabahandarabozeketéreboza Ilamashilihinderebazeketerebaborina Makimigandina zoporololina sheke Rekayanta tata zizizibebebozeke Yandrina makupaya vikipelino sotelia Repigantos dine shelvana kiprioneza. Jesus, my Father,